Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? It's a Friday, si ndio? Lakini pia Friday hii tulikuwa tumeahidiwa na mwanadada Yammy, msanii kutokea kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Alikuwa ametuahidi kwamba Ijumaa ya leo bwana atatutambulishia ama alikuwa anatarajia kuachia EP yake, si ndio? So ametuonyesha tracklist, lakini pia ziko out, yani zinapatikana sasa hivi kwenye blogs tofauti tofauti za muziki ama zinazohusika na masuala mazima ya muziki. Lakini katika EP hii bwana Yammy kazungumza mengi, nyimbo zake ni nzuri. Kuna track namba 1 ambayo ni Arena. Track namba 2 Sijafunzwa ambaye amemshirikisha Dogo Sajent. Track namba 3 Pole. Track namba 4 ni Doze Doze na track namba 5 Unanichukia na namba 6 na Enjoy. Of course katika EP hii bwana Yammy yeye kamwamini Dogo Sajent peke yake, ndo kaona kwamba anaweza akafaa kumcollaborate ama kumshirikisha katika nyimbo zake. By the way, kapita katika midondoko ya Singeli. Ni moja kati ya artist ambao watu walikuwa wanasubiri kuwaona katika midondoko ya Singeli. Jambo zuri kapita mle na ni ngoma nzuri, ni ngoma ambayo inafanya vizuri, ni ngoma ambayo ni ya kusikilizwa, naweza nikasema hivyo. Dogo Sajent I think itakuwa ni mara yake ya kwanza kushirikishwa na msanii mkubwa kutokea nchini Tanzania, tukiachana na Chino ambaye yeye ndo alimshirikisha. Itakuwa the first time kushirikishwa na Yammy. So ni moja kati ya njia ambayo wasanii wanatumia kusapotiana. I think Yammy pia atakuwa anaonyesha njia ya kumsapoti Dogo na kufanya watu waendelee kuona kwamba Dogo ana kitu na anaweza akafanya vizuri. So the good EP by the way, tunamfahamu Yammy, sauti kinanda kabisa, mwanadada mwenye vitu fulani hivi kutokea, is like anatokea nchini India. So EP ni nzuri sana. Lakini bonus content hapa nataka nikupe bwana, tumeona wametambulisha jenda Priscilla pamoja na Juma Jux, tunaweza tukaita JP 2025, na wanatarajia kupata mtoto wao wa kiume, ndio mtoto wa kwanza. So wametambulisha jenda ya mtoto wao siku ya leo na Insta kumechafuka kabisa. By the way, mimi naitwa JJTZ, hii ni Galaxi Media. Hakikisha unatufuatilia kuendelea kupata taarifa za kiburudani. Tukutane baadaye.